Wakati serikali ikiwasisitiza wazazi kuwa karibu na watoto kwenye kipindi hiki cha tatizo la mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, kuandalia mazingira mazuri ya kuendelea kupata mazoezi ya masomo wakiwa nyumbani, lakini inakuwa tofauti na walezi wa binti Jacqueline Masai Ladu mwenye umri wa miaka 15 ambaye yupo kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Talawanda, ambaye imemlazimu kukimbia kuomba msaada baada ya walezi wake kuchukua mahari ya ng'ombe na kutaka kumuozesha kinguvu, ikiwa yeye bado anahitaji kusoma na wazazi wake wote wawili walishafariki siku nyingi. Taarifa zaidi anayo Mariam Songoro.
Kijiji cha Magulumatale kipo kata ya Talawanda, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Azam TV ilifika kijiji hicho majira ya saa 4 usiku na kumpata mtoto Jacqueline. Lengo ni kutaka aelezee tatizo lililomfanya kukimbia nyumbani na hata kukataa kurudi kwa walezi wake.
Nisaidia kwa maana kule nyumbani nikienda nitaenda kuolewa kwa nguvu. Nataka serikali mnisaidie, nikirudi kule nyumbani bibi na babu wanalazimisha niende kule, nirudi nyumbani. Kwa serikali mnisaidie hata sehemu ya kukaa.
Na baada ya hapo nikazungumza na mtendaji wa kijiji hicho pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze ili waweze kuzungumzia tatizo hilo.
Kabla ya kumpokea, lakini alileta malalamiko kwamba wazazi wake hawataki aendelee na masomo, wanataka aolewe. Basi baada ya kumpokea, nilifanya utaratibu kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji, tukawapata wazazi wake ambao ni walezi, kwa sababu wazazi wake walishafariki muda. Baada ya kuwapata, tukakutana nao ofisini, lakini wakakiri kweli hayo makosa na wakaahidi kwamba watampeleka shule.
Tukaona namna bora kuweza kumsaidia ni kuweza kuwa nayo, lakini pia kumfikisha kwenye vyombo vya sheria ili nayo serikali iweze kutambua kwenye jukumu hilo.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa wafugaji Tanzania Esther Rabani Moreto ameonyesha kukasirishwa na kitendo hicho cha ukatili.
Kuna desturi imezuka kwa vijana Morani kwenda kuwateka wanafunzi watoto wa kike kuwaoa kwa lazima. Tulikaa kikao na kupanga mkakati kwamba atakayebainika kumtorosha mtoto au kumteka faini ni milioni 1 ama ng'ombe watano. Lakini nashangaa kwa nini tusibadilike? Tunavunja mikakati na mila za mila na sheria za nchi kuwatorosha watoto.
Zainab Makuya ni kaimu mkurugenzi, amekiri kulifahamu na hapa anaelezea zaidi.
Kuna shule ambazo tunawasaidia watoto wenye matatizo kama hayo. Kwa mfano, tuna ile shule ya sekondari ya Moreto ambayo watoto wengi wa Kimasai huwa tunawapeleka pale kusoma. Kwa hiyo swala litakapofikia, basi mtoto atasoma na hawezi kukatisha masomo yake, na hatua kali zitachukuliwa dhidi ya hao wazazi.
Sambamba na hayo, sikuishia hapo tu, ikanilazimu kufika kwa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi Wankyo Nyegesi, kama wao polisi walikuwa wakilifahamu swala hili. Hata hivyo, amesema kuwa bado swala hili halijafika mikononi mwao na analifuatilia. Mariam Songoro, Azam News,